Hello my dear friends, mnaendelea aje? Shida zingine ni za kujitakia tu. Vera Moraa. Anyway, hadi sasa niwaambie, maana nimewaekea video hapo mkaona, nimewaekea tu clips, nimewaekea vile watu wamechemka. Sasa acha mimi nimekuja in person, maana huyu Vera Moraa amenikasirisha. Yaani nimekasirika, ile kukasirika nimesikia vibaya. Mwanamke mzima, hata sijui hiyo kazi anafanya hiyo, huyo hapana. Huyu ni mtu hata wa kudoubt. Maana mwanamke mzima limama, unaamua kuanza vita ya watoto, vita ya watoto, na si hata watoto wakubwa. Grade 2, unajua grade 2 ni watoto wadogo sana. Ni watoto watapigana saa hii, watakongana vibaya sana. In the next one minute unapata wako pale wanacheza pamoja, unapata wanacheka pamoja. Halafu mama mzima anapepa chuki na anapepea kamtoto kadogo Kenyatta anastahili kukaambia tu, anakadirect tu na katamsikia. Hii ni ujinga. Anyway, my good people, vile muliona, vile mulisikia Vera Moraa, huyu ni mama mwenye ameaibisha wamama wote, maana hizi vitu anafanya ni za ujinga. Like hata mi hata nilikuwa naangalia hivi nasema like what? Kuna vitu zingine ni aibu ndogo ndogo tu, maana unaanza aje kupigana na mtoto na hata chenye unapigana nacho ni ufara. Hata unaambia tu katoto kadogo ati usipite sasa kwa hii njia. Njia kwani njia pia imekuwa nini? Ni achievement. You are becoming too personal bwana. Njia tu mtoto apite njia aende shule. Hey, anyway, aliweza kuomba msamaha na aliallow mtoto apite. But now here are the Gen Zs giving a very strong warning. Very strong warning. Tujaribu tu kusikia that anything imehappen kwa hiyo familia. Maana Gen Z wameamua ku withdraw, wamesema it's okay. Kama ameomba msamaha, kama mama mtoto amekuja amesema ameomba msamaha na mtoto ameomba msamaha na mtoto amekuwa allowed kupita vizuri kwenda shule, it's okay. But hey, Vera Moraa, jaribu jaribu tu na hiyo akili yako, jaribu na hiyo akili yako ukafikirie kuwa you can harm this family. Hii kujificha umejificha saa hii hiyo sasa utahama Kenya. Maana Gen Z are sending a very strong warning. Wanasema kuwa wasikie chochote kile kimefanyikia huyo mtoto ama mamake, ni wewe. Najua kuna mitego zingine mtu unachieka mitego mbaya sana, unajinasa mahali huwezi jinasua. Na unajua Satan is also Satan ye pia halali. Uimagine tu saa hii Vera Moraa amejieka mtego mbaya sana, like maisha yake saa hii amejieka ni kama hata atakuwa anaombea hiyo familia, maana asipoiombea, if anything happens to that family, hata ikuwa ati si yeye ni yeye. Sasa mnaona mtego yenye amejieka na hii hata hatumwambii, hii ni msiba wa kujitakia na hauna kilio, hauwezi ambiwa pole. Wewe ndio ulijitakia, maana unapiganaje? Unapiga vita mtoto mdogo, mtoto mwenye hata grade 2, huyu mtoto mdogo sana. Sasa that's the one. In case anything, tusikie tu hiyo familia imepatwa na anything, ni wewe. That's one of the warning yenye Gen Z waliweza kutuma, maana walikuwa na hasira sana, na date 10 ungekiona, but anyway, Gen Z nawainulia saruti. Hao watu msiwaone hivi, These people called Gen Z, unajua wamemtafuta Vera Moraa. Nakwambia Vera Moraa ametafutwa, ametafutwa hadi namba yake ikapatikana, namba yake ya simu. Hadi Vera Moraa akaamua hiyo simu sijui alizima, sijui alichukua wapi. After Gen Z wameanza kumtafuta vibaya sana, after wamepata namba yake, nikasikia amepotea, shuu, aonekani. Saa hii Vera Moraa ako mafichoni, maana aliona kuwa hapa I'm seeing death. But uzuri aliamua ku apologize, maana angekosa Friday na venye ni holiday. Hey, we najua Friday ni holiday, kingemramba ndiye angejua kweli lazima ashike adabu, maana watu walikuwa wamejipanga vizuri. Unajua hakuna kitu kibaya kama kufanya kitu na hasira. Enyewe hata mimi nilikuwa na hasira. Like mbona hiyo ni kitu ya aibu sana. Even Kenyans, even Gen Z are saying hata hafai hiyo kazi yenye anafanya. Mtu anafanya kazi kwa serikali, anaona kuwa sasa akiwa kwa serikali anaweza beba kila mtu vile anaona, hata watoto wadogo. Kiburi, anaona kuwa tu mimi I can do anything. Hadi anang'ang'ania njia, na njia ni public, si hata eti ni private, si eti ni kwake inapita. It's a public road. Na ndiye anang'ang'ania, anaforce mtoto mdogo asunguke distance, a very long distance, ndiye afike shule. Hayo ni mtoto mdogo. Na hii ni njia watoto wanapita, wanaenda shule juu ni shortcut. Hata wewe utakosa aje kusikia hasira? Niambie tu. Niambie tu hata wewe utakosa aje kukasirika. Alifanya even the Gen Zs wakasema kuwa hata hii kesi imekuwa solved haraka sana. Haingekuwa ikuwe solved haraka hivi. Angetulia tu kidogo, tumtembelee kidogo ndiye ashike adabu vizuri. Tuoni kama tunaona hajashika adabu vizuri. Yes. Maana kitu alifanya ni kitu ya aibu sana. Na hata natamani kumuona saa mtu hata hastahili kuangalia watu. Maana hiyo ni kitu ya aibu. Hii hata ukienda hata kule kwa village ndani ilipotea. Ni kitambo mtu alikuwa anasema mtoto wa mtoto, mtoto ni mtoto. Na watoto wakipigana hiyo ni kawaida. Hadi niliona mwingine akisema na venye sisi tulikuwanga tunapigana hadi karibu tunauana. Na wazazi wanakuja wote wanatukalisha, wanatuambia hiyo ni tabia mbaya. Yeah, maana mtoto hata huwezi jua vita ya watoto ni ya watoto. Na hata watoto unaweza pata walizamiana ile siku ile dakika yenye mwalimu aliwaongelesha akawaambia no, hamstahili kupigana, iliisha. Lakini wewe kama mzazi unabeba chuki. Napepea tu katoto kadogo chuki. Hata mimi chenye hata kilinishtua ni hadi hata mtoto akaamua kuenda hadi kwake na akamwomba msamaha. Akamwambia nilipiga mtoto wako, naomba unisamee. Alafu anakafukuza. Alafu hataki kukasamea. Ana involve hadi watu wa gate, watu wanafanya kazi hapo, ati asiyeona mtoto akipita huko. Anataka kufanyisha dhambi hata watu wenye hawajui ni nini kinaendelea. Anyway, my good people, tumekasirika, tumesikia vibaya juu ya huyu mama na ni ashika adabu, and let us not hear that anything has happened to that family. Ni aanze kuombea hiyo familia lisiwapate lolote lile, maana hata ikiwa si yeye ni yeye. Sisi tunajua tu mtu mwenye ni enemy of that family ni yeye. Ifanya hadi watu wakamuuliza ama kuna kitu ingine ama kuna chenye mnaulizana na mama, maana hiyo ni jambo lenye hata alingekuja kwa mtandao hadi hata sisi tujue. Hiyo ni kitu wange solve tu hapo pamoja hivi na iishe. But anyway, dear friends, if you have not subscribed for me, kindly subscribe for me. Ni subscribe yetu. It will not, si kazi ngumu. Finya hapo chini mahali imeandikwa subscribe, fungulia notification na eka like kwa hii video. Na mjue nawapenda sana.